Kumekuwa na sababu nyingi ambazo zimewafanya watu wengi washindwe kufanikiwa. Leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu ambavyo hupaswi kuvifanya ili uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza, epuka kutumia pesa ambayo hauna. Kuna wale wamezoea, labda kuna kazi unaenda kufanya, kabla kuikamilisha kazi unachukua advance, wanasema kianzio. Unapofanya hivyo, hata kama utakamilisha hiyo kazi, hautaona faida yake na itakuwa ni vigumu sana kuichukua hiyo pesa na kuifanyia maendeleo makubwa. Hakikisha unatumia ile pesa ambayo ni yako. Hakikisha unatumia ile pesa ambayo umeshaipata, ambayo unaamini kabisa hii ni yako. Sio mtu fulani amekuahidi kwamba Jumanne au Jumatano atakupatia pesa, wewe unajikuta umeshakopa kwa mtu mwingine, umeshatumia. Hicho kitu si kizuri na ukikiendeleza hutaweza kufikia mafanikio. Kitu cha pili, usinunue vitu visivyo na ulazima. Kuna watu wamekuwa na mazoea ya kununua kitu. Yaani anapokuja muuzaji wa kitu fulani, akikuhamasisha, akikushawishi, hata kama kitu hauna umuhimu nacho, unajikuta umenunua. So hakikisha hununui vitu ambavyo si vya lazima kwenye maisha yako. Lakini pia kitu cha tatu, usihangaike kumridhisha kila mtu. Kumbuka, hutaweza kumridhisha kila mtu. So, endapo utakuwa unajilazimisha kila siku kumridhisha kila mtu, utajikuta unabaki pale pale miaka nenda miaka rudi. Fanya kile kitu ambacho unaamini kitaweza kukufikisha mbali. Epuka tabia ya kutaka kumridhisha kila mtu. Binadamu huwa hawaridhiki. Fanyia kazi ndoto zako, fanyia kazi malengo yako. Hayo mengine achana nayo, kwa sababu ukiendelea kuyafuatia utaanguka.